Okay, kulikuwa kuna message hapa. Hivi unamuongeleaje mwanaume hataki kuhusika chochote na mtoto waliyezaa na mke wake ndani ya ndoa kabisa? Ni mwanaume asiyejitambua, hajielewi, hajitambui. Ye wakati anafanya ngono alikuwa anafanya kwa starehe zake, lakini hakujua kwamba kuna majukumu baada ya kumaliza tendo lako hilo la ngono. Maana hapo hata huwezi kuita ndoa. Ndoa gani sasa hiyo? Ni ndoa kweli? Unafanya starehe zako, mtoto anazaliwa, hutaki kuhusika. Hiyo ni ndoa au ni mtu tu alikuwa anafanya uasherati wake? Kwa hiyo huyo mwanaume hajitambui, hajielewi, na ndio hicho nasema mwanamke akiandaliwa vizuri, sio mtu ambaye unatakiwa ukae naye kwenye maisha yako. Anafundisha nini watoto sasa? Yeye hataki kuwajibika kwa watoto wake, kwa damu yake, unakaa naye wa nini? Lakini wanawake sasa hivi hawawezi kufanya maamuzi hayo kwa sababu bado wao wamelelewa kwamba wanaume ndio miungu, yaani huyo mwanaume ndio Mungu wako. Imagine mpaka hafanyi chochote kwa watoto. Kwa hiyo unaishi wa nini sasa? Anafundisha nini? Ana influence nini watoto? Kwa sababu watoto hawajifunzi vitu kwa kuambiwa maneno. Watoto wanajifunza hasa hasa wanapoona baba anafanya kazi, anawajibika, anashiriki kwenye mambo ya kifamilia, yuko responsible na masuala yote ya familia, ada za shule, watoto wanaona baba anawajibika, yuko front kujua watoto ada zao zimelipwa, anajua watoto vipi tabia zao, wana tabia nzuri, wana tabia za kusema uongo, wana tabia za, wana nidhamu, wanaheshimu watu, akae nao mezani wanavyokula, wana good manners, wanakulaje watoto mezani, wanakula vipi? So baba lazima ashiriki kwenye hivyo vitu vyote, lakini wewe unasema tu eti ni mwanaume wa ndoa, amezaa, hataki kushiriki kwa chochote kwa watoto. Sasa unahitaji huyo ni mume eh? Sasa ndio yale utaona kwamba mfumo dume nasema ulianza toka enzi, yani baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi, mfumo dume ulianzia pale. Why? Kwa sababu kuna waandishi kwenye Biblia wameandika vitu ambavyo ukiangalia mwanaume kama huyu, si ndio? Au hata mwanaume ambaye anachiti ovyo huko, unaamua kuondoka, eti kuna neno linasema mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake. Sasa huyu mwanaume ndio kasababisha mimi nimeachana na hiyo ndoa. Mimi sikai na mwanaume mpumbavu, mimi sikai na mwanaume asiyejitambua, mwanaume ambaye hajui kwamba ana familia, anatakiwa kuisimamia, anatakiwa kuiongoza. Wa kazi gani? Zaidi sana ni mbwa malaya, mshenzi mkubwa ambaye ataenda kukuletea maradhi. Kwa nini huyo mtu Suleiman hakuwaza hivyo? Kwa sababu yeye alikuwa na wanawake 700 na wengine 300. Angewezaje? Ndio maana kuna binadamu wale walivuviwa kuandika Biblia, lakini kuna elementi za kiubinadamu kwa sababu hawakuwa miungu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, sio kila neno ambalo unatakiwa kulichukua kama lilivyo, inabidi ufikirie, kwa sababu huwezi kusema mwanaume ambaye ni mshenzi amesababisha mwanamke ameamua kuondoka kwenye ndoa, then wewe ukasema tu ndio wana conclude mila zetu hizi, mwanamke mpumbavu amevunja ndoa kwa mikono yake, huyu ni mbwa malaya, nikae naye hapa aje aniletee maradhi ili iweje? Mimi Mungu amenibariki, amenisaidia, najitambua, najielewa, na nguvu na akili, naweza kujitafutia riziki. Why nikae naye kwa mtu ambaye haheshimu ndoa yake? Ndoa ni agano, agano la according to Biblia ambayo unaikoti kwamba mwanamke mpumbavu anavunja ndoa kwa mikono yake. Hilo ni agano la mwili mmoja. Manake huyu mwanaume amenioa mimi, mimi na yeye ndio mwili mmoja. Anapotoka na kwenda kutembeza kufungua fungua zipu yake huko, hiyo ni agano gani? Hakuna mwili mmoja hapo. Lakini kuna mtu ambaye wanawake actually walimpa challenge, alioa wanawake wengi sana, akaona tu atuandikie huo mstari kwamba mwanamke mpumbavu. Kwa hiyo pamoja na yeye kuwa na wanawake 700 na masuria sijui wangapi, then bado tu mwanamke ukae utulie. Why? Kwa sababu hiyo dhana ya mfumo dume iko long time, Iko long time, sio ya sasa hivi, iko enzi hizo, toka kipindi tu pale the minute Adamu na Hawa walivyotenda ile dhambi ya kula tunda ambalo Mungu aliwaagiza wasile, maana yake Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu aliondoka kwenye maisha yao. Kwa hiyo baada ya pale mauaji ya Habili na Kaini waliuana, matakataka kibao yaliendelea. So kuna vitu vingi kwenye Agano la Kale ni vibaya, viko vitu vingi ambavyo sio vizuri, vingi sana. Kwa hiyo mi huwa napenda kuambia wanawake uwe makini, jitahidi pia. Mungu amekupa akili, sio kila kitu unachokiambiwa lazima na wewe ukifikirie, utumie akili zako ambazo Mungu amekupa kutafakari, kwa nini hii, kwa nini Yesu wakati amekuja, wakati yuko kwenye huduma yake, walimletea mwanamke ambaye wanadai walimfumania anazini. Kwani mtu anazini peke yake? Sheria ya Musa inasema watu wanaokutwa wanazini wauawe, sio mtu mmoja. Wanaokutwa wanazini wauawe. Lakini kwa sababu ya mfumo dume, walivyowakuta wanazini, wao walimnyakua tu mwanamke wakamleta kwa Yesu, wakamwambia huyu tumemkuta anazini. Lakini unaona namna ambavyo ufalme wa Mungu ulioletwa na Yesu Kristo alivyowaambia wale, nani asiyekuwa na dhambi basi aanze yeye kurusha jiwe. Nani alirusha? Walishtakiwa na nafsi zao na dhamiri zao. So guys, wewe ambaye unasema unakaa na mtu halijielewi, halijitambui, nilikuwa nasema kwenye video zangu za juzi, matatizo mengi tulionayo kwenye jamii ni kwa sababu hawa waliopewa nafasi ya kuongoza kwa mfano, sio kufanya matendo yao wao wanayofanya ya unyama, ya ushenzi. Hapana, kuongoza kwa upendo kama Kristo alivyokuja kuonyesha. Yesu Kristo alipokuja hapa alikuja kama role model, akatuonyesha jinsi ya kuishi hapa duniani, jinsi ya kuongoza hapa duniani kwa upendo, kwa mfano ya. Kwa hiyo wanaume kama wanataka kufanikiwa kwenye ndoa zao, role model wao ni Yesu Kristo. Mwanaume ambaye hayuko chini ya Kristo ni ngumu sana kuongoza familia, ni ngumu mno kuongoza mke. So my friend, ndio hivyo. Sikai na lijitu halijielewi, halijitambui. Yaani tuna watoto humo ndani, kwa hiyo yeye hajui watoto wanatakiwa kula vipi, wanatakiwa kusomaje, wanatakiwa tabia zao zikoje, hafanyi. So why, yani yeye yuko kufanya nini? Kwa sababu mnapokuwa wawili maanake mnashirikiana kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu. Ndio maana mimi pia nasema wanawake kuwekwa tu ndani huko kama mizigo, eti kazi yake tu ni kufua na kumfulia bwana na kufanyaje? No, sio sawa. Sio sawa. Hata wanawake wanatakiwa washiriki kwenye uchumi wa familia, kwa sababu kuna siku hatufi. Unajua Mungu alivyosema sisi ni mwili mmoja, hakumaanisha kwamba tutakufa siku moja. Tungekuwa tunakufa siku moja, mwanaume akifa na wewe unakufa, kwa sababu si ni mwili huo mmoja. Hapana, tafsiri ya Mungu ya mwili mmoja, tushirikiane kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu, kwenye utafutaji wa hela, kwenye uleaji wa watoto, yani lazima wote muwepo. Mnajua watoto sasa hivi wanaendaje, wana tabia gani, wamekutana na vitu gani. Mtoto akitoka shule muulize kakutana na changamoto gani, kuna mtu amemwambia nini. Sasa hivi watoto wanalawitiwa kulia, kushoto, nyuma, mbele, wazazi hawapo, especially hao wa baba hawako, kila kitu kaachiwa mwanamke nyumbani, so haiwezi kwenda. It doesn't work. Ndio hiyo wanaume wameona kama hii dunia ni ya kwao, wanawake sisi ni wasindikizaji. Wewe utakaa unamtegemea mwanaume why? Wakati basi Mungu angetunyima mikono